Ya Salam TV.
Wakati si mzuri wa kuzungumza, lakini nina mambo yanikera haya mitandaoni ambayo ameanzisha Samir, akarudiwa akajibiwa na Kasim Mafuta. Wala si Kasim Mafuta tu, kila Wahabi. Na yeye aliyasema hayo kwa kumnukuu Sheikh Muhammad bin Ayub aliyesema kwamba kama mambo haya ni mabaya basi tutaingia motoni sisi na watu hao tuko radhi. Nafikiri msemo huo umeusema Sheikh. Haya ni mambo ambayo aliyasema Sheikh, umeelewa? Sasa akayazungumza. Sasa juzi naona kwenye mtandao azungumza Kasim Mafuta kwamba angalia bwana hawa, hata yuko mmoja aitwa Saidi Alamtara pia nilimsikia kwenye mtandao akaeleza, aitaje? Sio pia akaeleza hivi, kila Wahabi wamrudi shekhe, ati wamrudi shekhe, wamjibu shekhe. So Samia anayejibiwa ni shekhe, umeelewa? Na sisi tuna watu, chama cha huyo mtu wa Yanga anasema sisi tuna watu, umeelewa? Tukisema hivyo ni kwamba sisi tuna watu. Tuna watu vipi? Sheikh Ayubu alipoondoka hapa kwenda Unguja, mtu wa kwanza alifika kwa Abul Hasan Jamalul Laili. Aliposikiliza Qur'ani, Abul Hasan huyu Abul Hasan alikuwa anakwenda sambamba na Habib Omar bin Sumaiti. Huyu akaandika abiati 20, huyu andika 20, akaandika 100 na 100 Unguja huko. Abul Hasan alipomsikiliza Sheikh Ayubu Qur'ani, akaenda akamfuata Sheikh Abdallah Bakathir, akamwambia kuna mtu amekuja asoma Qur'ani vizuri sana, naona nikuletee wewe huyu. Kweli Sheikh Ayubu akapelekwa kwa Bakathiri, Sheikh Abdallah Bakathiri, na ndio huyu Abdallah Ayubu ni jina la yule Abdallah Bakathiri. Baada ya kusomesha Sheikh Ayubu na Abdallah Bakathiri, akazaa mtoto akamwita Abdallah Ayubu. Mmenipata vizuri? Sasa huyu Bakathiri alitaka kupewa ukadhi pale Unguja, na wapo vigogo vikubwa. Akaona hapana, mimi lazima nitawasali, mimi kazi hii mimi niache hii, nisichaguliwe. Akasoma ile wasila sa'altuka ya maula tafrija kurbati, akaisoma ndani ya msikiti Gofu. Msende Unguja tu kule mkala askari za Baharesa, tafuta msikiti Gofu uko wapi, halafu utaonyeshwa hapa ndipo walipotawasal Bakathiri akasoma hapa. Basi akasoma mpaka akamaliza. Ghafla amjilia mtu, bwana vipi, mbona waita wazee wewe? Mbona waita wazee? Ah bwana, mimi kweli, lakini mimi mambo ya ukali siyawezi, ndani ya Unguja siyawezi, kuna watu chungu nzima huku. Kisa kishikeni, hakuna mtu alichonacho kisa hiki. Tuna watu kama watatu wanne hivi. Ndio basi hutakuwa kadhi hapa, lakini pamoja na hayo twakutaka uje kule Hadhramaut uje usome. Basi wakaachana miaka mingi, wakapoteana. Akenda kule Hadhramaut Abdallah Bakathiri. Alipofika kule Kamtafuta yule hakumwona mpaka siku hiyo hata kurudi baada ya kusoma kule. Amemwona kama nimekuona mahali wewe. Mimi pia kama nimekuona mahali, lakini sijui ni wapi. Akumbuka, akamwambia hapana, wewe uliita wazee wewe kwenye tawasuli, twasomea Simba na Yanga tu sasa tuka ya Maulaya, lakini yasomewa mambo makubwa kweli kweli bwana, sio hayo. Basi akamwambia mimi nimekumbuka ni pale ulipokuwa wataka ukali wewe, basi ukaita wazee, mimi nikaja mimi. Akaangukia akambusu. Ni nani huyu? Ni Said Ahmad bin Hasan al-Attas. Huyu Attas huyu ndio yule ambaye alikaa Hadramaut kwenye ukadhi miaka 16. Miaka 16 hakupata kesi, bali watu wote wako safi mjini, mpaka mwisho ataka kustaafu akaletwa kesi ya watu wawili. Sasa bwana, mimi nimekushtakia huyu bwana, nimemuuzia shamba. Baada ya kumuuzia shamba, alipolima akuta jikasiki la fedha na dhahabu. Sasa mimi mwenyewe nilikuwa na shamba, nasema si langu lile. Yeye anasema hapana, hili utachukua wewe, hili ni lako tu, maadamu ni kwenye kiwanja chako. Kesi hiyo ikapelekwa kwa Said Ahmad bin Hasan al-Attas. Sasa mpaka hapa tufikirie sisi, hawa ndio watu tunasema tuna watu sisi, watu ni hawa. Wewe fikiria wewe tu, kama unajikasiki vimekuangukia hapo, utamfuata yule kwa kama nimekuuzia, uniuzia au utachukua? Mimi siwezi, si nyinyi wenzangu, mimi siwezi. Basi Said Ahmad bin Hasan al-Attas akamwambia, wewe una watoto wangapi wa kike? Akamwambia mimi na mtoto mmoja tu. Na wewe nawe? Sema mimi na mtoto mmoja wangu mimi wa kike. Basi mimi nitawaozesha ninyi, wewe mwanao atamuoa mtoto wa huyu, na ili nikasiki nitawapa hawa. Hakuchukua hata senti 5. Tuizame sisi ukadhi wetu sisi wa hapa. Lazima mkafikirie hadithi hii, mfikirie kama ni sisi tukulikuwa vipi. Sasa amwambia bwana, siku ile ulipoita wazee wewe, nilikuja mimi ndio niliokuja kule Unguja, na nikamwambia bwana, basi hutakuwa kadhi tena. Abdallah Bakathir alikuja kuzuru huku Nyanjani, kumzuru Sheikh Ayub. Watu wengi wamemuona huko, akafutu masala mengi sana, mengine wala si haki kuyataja hapa hadharani. Atakayekuwa na hamu basi nitamwelezea baadaye peke yake. Lakini ni kwamba ilmu hii tuna watu sisi, ilmu yatoka huko, ilmu yetu yatoka huko kwa Bakathir. Imam makubwa. Ni hadithi nyingi nazo, lakini kwa kuwa huyo ninayesema Abul Hasan Jamalul Layli, mwanawe tulikuwa naye sisi Shihabuddin, kwa Shihabuddin Ahmad tulikuwa naye kwa Fadhlaiza, alikuwa ni engineer. Sheikh alikuwa akimpenda sana. Mbona Sheikh ampenda sana huyu, huyu ni engineer tu. Lakini yule bwana alihudhuria, yeye kila akapata livu anakwenda kuzuru mitume yote ya ulimwengu mzima, akaenda kuwazuru huyu Huyu Said Ahmad yupo, ndio shemeji yake huyu Said Muhdhar. Meswadifu leo amekuja. Shihabuddin Ahmad siku anakwenda kuoa Mombasa, na mimi naoa Tanga, harusi yetu ilikuwa ni moja, yeye ndaoa kule, mimi naoa hapa. Akamuoa mtoto wa Saidi Abdurrahman Khitam. Huyu Shihabu alikuwa shekhe akimpenda sana, kumbe ni kwa sababu ya kwamba babu yake huyu Abul Hasan ndio alompokea Shekhe Ayubu, umeelewa? Shekhe Ayubu akampeleka kwa Shekhe Abdallah Bakathir. Kwa kuwa Said Muhdhar katoka Mombasa, lazima tumchunge, penginepo ana mengi au kama hana mengi, lakini baraka zake twazitaka sisi, hasa kwa ulimwengu huu ulio. Kwa hiyo Samiri, endelea na kazi yako. Hawa kina mafuta waachilie mbali, umeelewa? Wajue si tuna watu hawa wanaosema hivyo ni watu kwa kweli sawa sawa, umeelewa? Ni watu sawa sawa. Sisi tuna wanawazuoni wengi wa kutegemewa kuliko wao mawahabi. Viongozi wetu wote walikuwa wanagawanya usiku mafungu matatu. Fungu moja, thuluthi moja inakuwa ni kuandika vitabu, thuluthi ya pili inakuwa ni kuswali tu, thuluthi ya tatu ni kulala. Kuna wahabi gani anayesoma Qur'ani? Anayesoma Qur'ani nani? Imam Shafi. Imam Shafi alikuwa akimaliza khitma 60 kila mwezi wa Ramadhani, kila siku amaliza khitma moja. Ni nani wahabi gani? Wahabi gani huyo? Juzi tulikwenda harusini na mwenzangu huyu Suluhu, harusi ya ndugu yetu mmoja muwahabi kule Mombasa. Mawahabi wote wa Tanzania wakawa huko, huyo mafuta ikawa ndio yuko kule, ndio kiongozi mkubwa kule, ana shekhe wake pia kule. Maana alinionyesha pia, huyu ndio shekhe wangu, niambia haya basi. Kule sisi tushajumuisha magharibi na isha, tukaa tumekaa tukangojea ikdi baada ya isha. Sasa pakaswaliwa pale, lakini kuna watu kama 40 wamevaa vile vigwanda vile vya nini vile kizungu sema vigwanda vya nini vile vya wajengaji vile, ukapiga light basi unaonyesha onyesha. Wako msikiti kama 40 hivi, watu waswali, wao hawaswali. Kati wasiwasi, wale wafanyaje? Ni sunna gani ile? Tukafanya sisi wasema, lakini wakifanya wao kimya. Mbona wale hawaswali na watu waswaliisha? Basi nikamwambia mtoto wa Suluhu, hebu chukua picha. Lazima wale hawataki mambo ya picha, hebu piga picha. Akachukua yule, wakaja watano. Hairuhusiwi kupiga picha hapa. Hairuhusiwi vipi? Na mimi na sisi twataka ile kufuru yenu mnaoifanya mkarukui, twende tukawaonyeshe kwa watu wetu kwamba wana kazi hawa wametushinda sisi, rukuu wana kazi rukuu hii. Kwani kule Maka kunakuwa na mkanda? Sionyesho saa zote saa 24. Hasa nyuma kataa kitu gani? Halafu hamswali jamaa. Nyinyi jamaa wanaopiga picha. Haya yalikuwa kwa mambo ya picha wa Mtume. Na kuuliza wewe. Hapo hapo. Unaelewa? Sijui wana hoja gani, sijui. Yafanye watu wa Pongo muulize yale mlioyafanya kule yana hoja gani? Watu wasioswali karibu na 40 watizama watu wanaopiga picha. Nini? Puuzi huo.
Ya Salam TV.